Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kazi yangu mimi ni kukupitisha huku Instagram tuweze kuona vitu gani ambavyo vinaendelea. Na sasa hivi hapa tunavyozungumza tuko na Haji Manara. Tumalizie kwa hiki ambacho Haji Manara bwana ameweza kukifanya. Ameposti ujumbe ambao siku ya jana mwanadada Zai aliweza kuuandika kwenda kwa Rushaynah. Ujumbe ambao aliweza kutoboa siri kuwa Rushaynah alifukuzwa Konde Gang. Zailisa aliweza kusema kuwa Rushaynah alifukuzwa Konde Gang, akatolewa kama mbwa na matusi juu. Unaona bwana, na matusi juu ya kutosha. Kwa hiyo Juma Lokole bwana amekuja kutia neno. Ameshangaa kweli kweli kusikia kuwa Rushaynah alifukuzwa kule Konde Gang. Na Zailisa akaja akaongezea hapa kwa Juma Lokole na kumwambia Juma Lokole kuwa Juma Lokole, ulikuwa haujui kuwa Rushaynah alifukuzwa kule Konde Gang. Anasema basi wewe Juma Lokole, umbea hauwezi wewe. Kitu ambacho aliweza kukiandika Zailisa ni hiki ambacho alisema: he, shetani kanitaja jina langu huko. Nyie nje kugumu mno. Dada anataka airtime, wacha tukupe. Maana ukiacha kumchamba huyo Haji, anasema utaongelewa kwa kipi wewe? Na nyota yako ilivyo ngumu kato lori la zege, hata usukumwe vipi huendi. Nao nimeanza kuelewa kwa nini uliburuzwa ukatolewa nje kule Konde Gang. Shobo za kupenda ustaa ulokugomea. Vitu vinaenda na nyota bwana. Ungetulia tu au ukatafuta cha kufanya. Alafu mimi usinitaje taje bwana. Usinitie hasadi. Nina jambo langu tarehe 18 Januari. Usinitie nuksi nsokuwa nazo. So huu ni ujumbe ambao aliweza kuandika Zailisa kwenda kwa Rushaynah. Na Juma Lokole amekuja na kupost na kusema kwamba unajua nilikuwa sijasoma gazeti la Zai, kumbe Rushaynah alifukuzwa kule Konde Gang kwa Makonde. Anasema dada ana kiranga huyu. Zailisa akaja akamwambia Juma Lokole, we Juma Lokole hujui? Anasema kwamba basi umbea hauwezi. Yakaja akasema enjoy Zai, ni wakati wako huu, hata kama utakuja kuachwa, ila kwa sasa hivi kula raha, kula bata mpaka kuku waone wivu. Anasema Rushaynah roho yake inamuuma mno. Akajua kwa uzuri wake hawezi kuachwa. Kamisi pesa bata, kuwaona wasanii wa kila aina, kamisi maskini. Yakaja akasema kama Rushaynah ni mzuri kuliko Zai, like hapa. Kwa sababu kwamba tupeleke watoto wa kike shule ili tuepuke fedheha kama hizi. Tupeleke watoto wa kike shule, tuepuke fedheha kama hizi. Mwingine pia akaja akasema kwamba wadada mtafute kazi ili mpate pesa zenu halali. Anasema mshahara ukiingia kila mwezi hutokuwa na muda wa kufanya mambo kama haya. Akaja akasema kwamba by the way, Rushaynah ni mfanyabiashara, Zailisa ni muigizaji, anapata pesa yake. Kwa hiyo siamini kama wana shida na pesa, ila labda tu zile za kutaka kuongezea, lakini na wao pia wanazo. Akaja akasema kwamba wadada mtafute pesa, mjipatie pesa zenu. Okay. Akaja akasema mimi timu Rushaynah, dam dam, Rushaynah ni mzuri kuliko Zailisa. Anasema kwamba asitajwe kawa ndani na kidevu chake chenye daraja. Akaja akasema kwamba nyie msemeni, lakini Rushaynah ni mzuri kweli kweli, kipenzi chetu, kila mwanaume ana ndoto ya kuwa naye, sema hatuna pesa. Akaja akasema Zailisa bwana amfikiri Rushaynah, wallahi demo ni mkali sana huyu. Yakaja akasema kaka, Zailisa ni mzuri kuliko Rushaynah. Anasema kwamba kama Zailisa ni mzuri kuliko Rushaynah, like hapa. Okay. Kasa kwamba dada usichambe sana, huyo Haji Manara alikuwa na wadada wa moto, wewe hauingii hata robo.
Anasema kwamba wewe hauingii hata robo, lakini leo wako wapi? Kuna mmoja alisifiwaga hapa hapa Insta, tena kisu kikali balaa, na aliachwa. Sijui waliachana. Tulia madam Zailisa, kama umeamua kula maisha na Sheikh Haji, wewe kula mpaka vikupalie, lakini sio kuchambana na maeksi wa huyo bwana. Anasema kwamba utakuja kuzaririka baadaye my dear. Shauri yako, tupo hapa hapa Instagram inshallah. Huyu akaja akasema pia kwamba kabisa akae ajiulize hao watano wote waliopita walikuwa wabaya kwa Haji Manara, wewe ni wa sita, tafakari na ujiulize upate jibu. Nasikia huyo mwanaume ana hila, kama ataiweza basi tunawatakia maisha mema. Huyu akaja akasema pia kwamba ajishaue naye ni muda wake, kwani hao wengine si walijishaua pia? Kwa sababu kwamba Zailisa wa watu hana huo uoga unaotaka wewe awe nao. Kuachwa ama kutoachwa sio shida zake. Mtu akuchambe ukae kimya eti kisa na wewe upo, ipo siku utaachwa. Fyu. Huyu akaja akasema kwamba watulie wote wataachwa, wasiwe na wasiwasi. Huyu akaja akasema Bwana Zai anatumia nguvu sana na Rushaynah wala hata adili na yeye. Yeye anadili na mtu mzima hovyo. Zailisa anataka bifu. So huyu hapa anasema Zailisa anataka bifu, lakini Rushaynah hamtaki Zailisa, anamtaka Haji Manara. So ndo hivyo. Akaja akasema kwamba kwa kweli mimi hata iweje, mimi ni team Rushaynah. Do.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.